Mnajua niliambia Phina TZ ile wakati alikuwa hapa Kenya. Phina akaenda akanipost huko kwa stori zake za ufedule akisema anataka hata kufanya kolabo na Ruto ndo aende. Na nikaambia Phina, hii kukuja Kenya umekuja kuchezea energy yako vibaya. Nashindanga nikiwaambia mziki ni spiritual. Sasa Phina ako wapi? Tangia Phina akuje tu, yani niliona kwanza Phina anaimba na Prince Indah, nikashangaa. Yani unajua kuna kolabo zingine unaangalia hivi unashangaa. Yani haina chemistry at all, at all, at all, at all. Ya Phina na Otile sawa, lakini production ilikuwanga mbaya, writing mbaya. Lakini Phina na Prince Indah, yani nikakwambia Phina wacha. Lakini Phina nikakuja nikagundua Phina hakuwa anataka kurudi Tanzania. Hii Nairobi, unajua Phina pia ni msichana ametoka TZ, naongea tu kweli, alikuanga na kaushamba. Sasa alikuja Nairobi akaona expressway, akastuka. Akikuja Nairobi akaona mabuilding, akastuka. Anaona vile watu wako na freedom hiyo wakati, akastuka. So Phina hakuwa anataka kurudi Tanzania because niambieni zile kolabo zote Phina alifanya akiwa Kenya, gani hata moja ilihit? Mi huambia kuna good song, hit song na ngoma na pathetic song. Zote zimeisha tu hivyo, hata hakuna mtu anazikumbuka. Nikaambia Phina wachana na Willy Paul. Akakataa kusikia, akaenda kwa Otile. Niliona Phina na nani? Prince Indah. Prince Indah vile. Prince Indah mwacheni tu aimbe ngoma za Kijaluo. Hizi za Kiswahili talent yake haijafika hapo. Nawaambia tu kweli. Hiyo sauti yake ni ya ngoma tu za Kijaluo. Unanipata? Na ngoma za Kijaluo pia kuna zingine za Prince Indah, hata Lady Maureen afadhali. Kuna zingine za Prince Indah pia zinagonga nje. Sijui nani akaenda akadanganya Phina. Phina ameimba na kila mtu. Kidogo nilikuwa nasikia anataka kuimba na Katombi. Mimi vile nilifanya hiyo video, Ndio aliacha. Sasa tu nauliza, Phina uko wapi? Uko wapi sasa? Ulikataa kusikia, ulikuwa unafikiri nakwambia mambo ya Mazinga Ombwe. Ukaenda ukashikana na Jay Melody. Jay Melody pia ameshindwa na mziki. Nimesema ndamtafutia kazi hapa Kenya. Unajua akuje akuwe ananusa miadarati hapo kwa airport. Phina nilikuambia hauwezi tu fanya kolabo, kolabo lazima ikuwe na chemistry. Hauwezi kuja tu naimba na Willy Paul. Willy Paul mziki yenyewe anaifanya tu vile anafikiria. Anafikiri mziki ni kama kuoda kuku ya KFC. Nasema tu ukweli, Willy Paul saa hiyo uliimba na yeye. Willy Paul hata hadi saa hii Willy Paul amefanya ngoma ngapi tangia ile skandali yake na Diamond? Zote zimegonga nje. Hana hit hata moja. Hana ngoma hata ina trend. Willy Paul hata kulipia video ni shida. Nguo fashion ni shida. Hao ndo watu Phina akaenda akashikana nao. Na mimi nikashangaa. Yaani Phina ulikuja tu ukamua. Yaani Watanzania tafadhalini na waomba, katazeni wasanii wenyu kukuja Kenya because kila msanii anakuja tu Kenya anakuja kuaibisha Tanzania. Phina alienda akafanya kolabo na Otile. Hiyo kolabo Viki, niliambia Viki, niliwaambia nilipita hapo Mirema nikaona Viki bezi ya Jaba nikasikia kulia. Viki ameingilia Jaba na Viki, mimi nawaambia kwa maproducer wakali hapa Kenya Viki ni mkali. Viki ameingilia Jaba, yani hadi nashangaa Viki aliamua kuexport hiyo ngoma na vocals za Otile zina drag hivyo, yani nikashangaa hii ni maisha gani? But na expect Phina ni mwanadada anaelewa mziki na anajua mziki. Phina pia akakaa tu hapo, akaitwa kwa video, akakimbia tu hapo. Unajua Phina hata unaibisha wasichana warefu. Because wasichana warefu watu wengine niliona wanasema wako na akili kushinda wasichana middle. Sasa mimi hata hiyo siku anaamini, lakini Phina na urefu yote, msichana we ni mrembo. Unajua inanisikitisha moyo, inaniumiza hisia. Phina we mrembo, mrefu nini? Yaani una expect hata kama unajua kuna watu, naongea tu kweli, unaweza ona ni warembo mademu wengine lakini hawana akili. Lakini Phina wewe ulishatoa hit mbili. Inamaanisha hata kama hauna akili unafaa kuwa umejisurround na watu wako na akili. Lakini nikaona Phina pia watu umejisurround nao, wacha niseme surround na Kiswahili, Watu wamekuzunguka ni watu bongolala. Maana kuna kolabo zingine hapa Kenya wangekwambia Phina dadangu usifanye hii. Ile kolabo Phina ingefanya inge make sense ni yake na Bien, lakini Chiki haezi kubali. If Phina ange manage kupata kolabo na Bien, because muambia Bien kwa audio haezi cheka, anajuanga kitu anafanya. Bien ikifika kwa audio, mtacheza kwa video huko, visualizer atakuachia ufanye kitu unataka ufedule, lakini kwa audio anakuanga hivi straight. Bien lazima atoe audio iko na mguu na mkono, mixing, mastering, hata kama ni ya ufala. Wacha nitoke point kidogo. Mnakumbuka Bien alifanya ngoma na Msomali mwingine nikamkataza, mkasema sijui nini. Hiyo ngoma hata ikumaliza 3 months, lakini niliwaambia na mnabishanaga na mimi, but hiyo si point. Point yangu ni Phina, ungepata kolabo na Bien ingeweza. Otile ulimpata Sambaya, alikuwa anachoka kimziki. Otile haezi lipa producer ako na akili. Hiyo pia ndo shida mnafaa kujua hawa wasanii wetu, na ndio maana nawaambianga vitu zingine za maana hawaezi ongelelea. Mnaona Otile haezi alipe producer tu hatari, alipe songwriter, which natumianga example moja. Mimi ni mtu napenda movie, hata napenda movie, yani hata sasa nimekaa hivi nafikiria movie. Naambia a good example ni movie, hata naweza tumia example kwa mziki. Angalieni movie iko na watu wangapi. Kama ushaikaa, wacha nitumie movie za Marvel. Unajua movie za Marvel, kama unawatch movie za Marvel, lazima ugoje credits ziishe ndio uone ile ingine inakaa itakuwaje. Kwanza nagoja Doctor Strange. Doctor Strange iliisha hatari, iliniuma. So na nini pia Doomsday. I hope hawataangusha Doomsday, Avengers Doomsday. Ungeona vile nini iliisha, inaitwaje, Thunderbolts. Mbona naingia hizo story, tuache hiyo story, nirudi kwa point. Point yangu ni ukiona movie lazima kuna watu wengi waonagi credits, lakini sasa mimi huziona movie za Marvel tu. So niambie hao watu wote wanakuanga hapo kwa majina, lakini kwa hiyo movie utajua tu star. Sawa? Otile ni mtu hajafika pale akili yake imemwambia unafaa kuwork na songwriter, mtu atakupatia melody. Hiyo ndio ufala wasanii wa East Africa, nimeona hadi wa TZ wengi wako nayo. Unanipata? Wanataka glory yote iko yao. Na utai, no man is an island. Ukitembea na watu wawili utafika mbali, ukitembea peke yako utafika mbali. So Phina na Otile, kama mngetafuta producer mwingine, mtafute songwriter, vitu mingi ingeweza. Lakini hivyo vile ulienda nikajua haiwezi. Same na Willy Paul. Willy Paul anaproduciwanga na producer mmoja hadi kesho. Video zake ni same hadi kesho vile anavaa. Otile afadhali kidogo hata Phina, badala ungeimba na Otile, afadhali mngepiga picha because mjamaa fasheni anaifoshoni. Otile anapiganga fashion hata kushinda wasanii wengi huko Tanzania. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Phina, nilikuambia umeua spirit yako ya mziki vibaya sana. Na Watanzania, katazeni wasanii wenu kuja Kenya, maana wanakuja wanajiaibisha, wanaisha. Wanakuja wanaisha. Viva ni boy amekuja ameswagana, akaacha nyota kabeti, ameisha. Na kujua next year anatutolea Tetema. Remix ya 10. Konde alikuja akaomba ganja akaisha. Alikiba siku hizi ndo namuona hapa na content creators na majinsi kubwa. Hajui kudance. Unafaa kujua pia strength zako mtu kama Alikiba. Alikiba hujui strength zako. Unajua kama hujui kudance usikuje.